Bismillahirrahmanirrahim. Leo tulikuwa nataka kuzungumzia neno linalohusu wafu katika Biblia. Kama tulivyoona katika mafundisho ya Yesu kuwa aliwaonya wanafunzi wake juu ya kumkana na kuleta uzushi, kwa vile kuwaonya kutosema yeye ni Kristo katika Mathayo 24:4-5 na kutoshirikiana na manabii na manabii wa uongo na makafiri ya uongo katika Mathayo 24:23 mpaka 26, na kuwaonya kutokushirikiana na wafalme na watu wengine wabaya ambayo wametajwa hapa kuwa kama vile ni wafu. Mtu yoyote anayekwenda kinyume na mafundisho ya Mungu ni mfu, au mtu yoyote atakayekwenda kinyume na mafundisho ya Yesu ni mfu. Katika Matendo 3:15, hao ndio wanafunzi wa Yesu ambao washamkana Yesu, ambaye wanasema ambaye Mungu amemfufua Yesu katika wafu na sisi tumashahidi kwa jina lake. Lakini tukitizama katika Wakorinto wa kwanza 15:15 inasema na sisi tumashahidi, inasema na sisi mashahidi wa uongo wa Mungu, tulimshuhudia Mungu amemfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Matendo 3:16 kuhusu jina lake tunakwenda kutizama katika Mathayo 24:24-4-5. Kwa mwenyewe Yesu alisema watakuja kwa jina langu akisema mimi ni Kristo, na washasema au watu Yesu aliwaonya pia. Mtasoma wenyewe wa Kristo, naona Biblia mnayo. Okay. Tukaenda katika Mathayo 4:10, jueni nyote, au ni wanafunzi waliomkana Yesu, wanafunzi wake hao. Jueni nyote na watu wote wa Israeli kwamba kwa jina lake Yesu Kristo ambaye nyie mlimsulubisha, Mungu amemfufua katika wafu, kwa jina la mtu huyo amesimama mbele yenu. Wakorinto wa kwanza 1:23, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yohani ni upuuzi. Inaonyesha wazi Wayahudi, Wakristo anasema Wayahudi ndio walomsulubisha Yesu, au Wayahudi wenyewe ni kikwazo. Yaani wao hawaamini, yani wao ndo wanaomjua Yesu na hawaamini kama Yesu amesulubishwa. Tunaona wazi kwa ushahidi Yesu hakusulubishwa wala hakufufuka. Yohana 10:17-18. Hakuna mtu atakaye, hiyo inaeleza hakuna mtu atakayemuua Yesu ila Yesu Mungu ndo atakumchukua. Huo ni ushahidi tosha. Na tukitizama katika Matendo katika Mathayo 12:23 mpaka 40 mtasoma wenyewe. Na katika Yohana 12:36-37 Yesu akaenda zake akajificha, mtasoma wenyewe. Kwa hiyo yote ni nini yanaonyesha kama kule. Katika Luka 13:31-33 kushika njia siku tatu, Yesu atashika njia siku tatu, ataenda kujificha. Kwa hiyo wenyewe hapo mtakwenda kusoma, mtazijua hizo habari. Haya nimewatolea, mtasoma uzuri wa Kristo mpate kuelewa. Tunaendelea katika Matendo 24:15. Nina tumaini kwa Mungu ambalo hao nao wanalitizamia kwamba kutakuwa na ufufuo wa wafu wenye haki na wasiokuwa na haki. Hao Wakristo ndo wanasema hivyo, lakini Yesu mwenyewe ukitizama kashasema hakuna ufufuo wa nini. Tutakwenda mtaona mbele. Tunaendelea kwanza kwa haya mafundisho ya wa makafiri kwanza, alafu tutatizama mbele. Wakorinto wa pili 11:13 mtasoma. Hiyo inahusu manabii wa uongo ambao ndo manabii wa Kristo wa uongo. Na tutakwenda katika Wakorinto wa kwanza 4:1 pia mtaona au mitume wa Kristo ndo akina nani, mtaona wenyewe zimejipanga uzuri, aya zimekamilika hizo. Haya, tukaenda katika Wakorinto wa kwanza 15:12 mpaka 11. Ikiwa Kristo anahubiriwa amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema hakuna kiama cha wafu? Kama hakuna kiama cha wafu na Kristo naye hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Tukizungumzia hapa hii imani ya Wakristo ambayo ni imani ya Ya kumkufuru Mungu iliyopangwa na wanafunzi wa Yesu na kushirikiana na wafalme na wakuu wa makuhani na maliwali pamoja na Warumi akiwemo Paulo. Mtatizama wenyewe tutayaona. Tunaendelea tena, tunaendelea na mafundisho. Tukitizama katika Matendo 20:20, 20:34 na pia Matendo 26:26, mtasoma hizo, mtasoma wenyewe na watolea tu, na Marko 13:9. Tunaendelea na Wakorinto wa kwanza 15:12 mpaka 18, pale tulisoma nusu, tunaendelea. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa hapo anakubali, ikiwa wafu hawafufuliwi, hapo wenyewe wanakubali kama wao ni mashahidi wa uongo ambao Mungu hakumfufua Yesu. Biblia inakubali wafu motoni ambao ndio Wakristo na makafiri wengine. Kwa hiyo Biblia yenyewe inakubali kama wafu hawafufuliwi na Kristo hakufufuka. Nafikiria mtaenda kusoma yenyewe. Kama wafu, tunaendelea na fundisho. Kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika zambi zenu. Kwa hiyo Wakristo wana imani ya bure na bado wamo katika mizambi, wataenda motoni. Tunaona Yohana 8:21, Yohana 13:33, 33. Mtaenda kusoma wenyewe. Warumi 2:16, Mungu atawahukumu. Waraka wa kwanza wa Petro 4:16, 17, Mungu atawatia motoni wa Kristo. Tunaendelea na ile aya yetu. Na hapo wao nao walolala katika Kristo wamepotea. Andiko linatuambia walokufa katika Kristo motoni, na imani yao ni bure, yani ni ya uongo, imani ya Kristo. Tunaendelea na Matendo 15:26 sasa. Matendo 15:29, au je, 15:29 mpaka 34. Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu. Samahani kidogo naona tunaendelea katika Wakorinto 15, samahani kidogo. Tunaendelea katika Wakorinto 15:26 36. Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje kama wafu hawafufuliwi kamwe? Kwa nini kubatizwa? Kwa nini kubatizwa? Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Yaani wanajua kama wao wako hatarini, yani ni dhambi kila saa wanafanya dhambi. Kujisifu kwangu katika Kristo Bwana wetu juu ya Yesu, ninakufa kila siku, yani ninapata dhambi kila siku. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena haya niwafezeshe. Tukirudi nyuma katika 15:17 wa Korinto, wamo katika dhambi, tunaona yani wanafanya madhambi tu wao. Na pia tukitizama pia kasomeni wenyewe katika Timotheo ya pili 1:8, msionee haya msiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wa Yesu, bali uvumilie mabaya pamoja nami. Yani Paulo anasema muvumilie mabaya, yeye anafanya mabaya na Kristo pia muvumilie, muwe pamoja nao kufanya mabaya kwa ajili ya Injili. Mtaenda kusoma tena Warumi 2:16, waraka wa kwanza wa Petro 16:17 na Wakorinto wa kwanza 4:15, 16, 16. Wakristo ni watoto wa Paulo. Matendo 26:11, Paulo mkufurishaji wafu. Kwa hiyo tunaendelea tena katika ukanda mwingine huu umesha.